Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema lengo la kwanza.
Lengo la kwanza.
Alipoteza Adamu.
Alipoteza Adamu.
Ndio maana leo tunakufa.
Ndio maana Leo tunakufa.
Hilo sio lengo la Mungu.
Hilo sio lengo la Mungu.
Kutenda dhambi ni kupoteza lengo. Unapoteza lengo la nani? La Mungu. Na kwa maisha tulionayo sasa, unapotenda dhambi wewe, unayenisikia, unayeniangalia, unapotenda dhambi, unapoteza lengo. Liko lengo ambalo Mungu amekuandalia lililo jema. Uko mpango mzuri sana ambao Bwana amekuandalia ambao ni mzuri. Lengo hili ambalo Bwana amekuandalia ni uzima wa milele. Sema amen. Rudia tena, sema amen. Rudia tena, sema amen. Rudia tena, sema amen. Rudia tena, sema amen. Lengo la Bwana anataka urithi uzima wa milele. Na kama Bwana anataka wao urithi uzima wa milele, akamleta Adamu wa pili, ambaye Adamu huyu amekuja kurejesha lile lengo lililopotezwa la kwanza. Adamu wa pili amezaliwa naye kwa namna ya ajabu. Nimekuambia Adamu wa kwanza aliumbwa akiwa mtu mzima, wala hakutambaa wala hakucheza michezo ya kitoto. Aliumbwa mtu mzima, na yule mke wake aliumbwa mtu mzima, wawili waliumbwa watu wazima, lakini Adamu wa pili alikuja kwa namna ya ajabu sana. Sema amen. Alikuja kwa namna ya ajabu sana. Sema amen. Adamu wa pili ambaye jina lake anaitwa Yesu. Huyu Yesu alikuja kwa namna ya ajabu sana. Yesu alitabiriwa na manabii ya kwamba bikira atachukua mimba, atazaa mwana, watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja na sisi. Manabii walipotabiri, Biblia inasema ya kwamba kuzaliwa kwake Yesu hakukuwa kwa kawaida. Kuzaliwa kwake Yesu hakuzaliwa kama wewe ulivyozaliwa, hakuzaliwa kama mimi nilivyozaliwa, hakuzaliwa kama babu yako alivyozaliwa, hakuzaliwa kama mama yako alivyozaliwa. Yeye alizaliwa kwa namna tofauti. Biblia inasema ya kwamba kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi: mama yake Mariamu alipokuwa ameposwa na Yusufu, alionekana ya kwamba ana mimba, lakini ile mimba haikuwa ni ya mwanaume, ile mimba ilikuwa ni ya Roho Mtakatifu, ile mimba ilikuwa ni ya kiungu, ile mimba ilikuwa ni ya namna tofauti sana. Hakuna mwanadamu ambaye atazaliwa hivyo na ambaye aliwahi kuzaliwa kama Yesu. Sema amen. Rudia tena, sema amen. Rudia tena, sema amen. Hakuna mwanadamu yeyote aliyewahi kuzaliwa kama Yesu, wala atatokea mwanadamu mwingine atakayezaliwa kama Yesu. Yeye alizaliwa kwa mbegu ya kiungu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na ndio maana Biblia inasema yeye ni mwana wa Mungu, kwa sababu kilichozaliwa kwa mwili hicho ni mwili, kilichozaliwa na Mungu nacho ni Mungu. Ni Yesu pekee amezaliwa na Mungu. Hakuna mwanadamu mwingine aliyezaliwa na Mungu, hajawahi kutokea. Sema amen. Huyu Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, huyu ndiye ambaye alikuja kurejesha ile lengo ambalo Adamu wa kwanza alilipoteza, na lengo ile lilikuwa ni uzima wa milele. Mwanadamu aishi uzima wa milele, mwanadamu aishi milele na milele. Hilo ndio lengo ambalo Mungu alilikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofika Yesu Kristo, Biblia inasema alipofika duniani, yeye hakutenda dhambi. Adamu wa kwanza alitenda dhambi, watu wote wakazaliwa katika uzao wa dhambi. Hata mimi na wewe ni uzao wa kimwili, tumetenda dhambi.
Yesu